Kulikuwa na hii headline ya Nation. So headline ilikuwa "Playing with Fire," sindio?
Mm.
Alafu diplomacy, alafu warring group accused of massacres has been sanctioned by the US. Then ikaendelea, "Dangerous territory, Kenya's credentials as a regional arbiter and peacemaker could be eroded as one of the Sudanese fighting factions, the paramilitary Rapid Support Forces, RSF, sindio, prepares for to launch a parallel government in Nairobi on Friday.
Mm.
President William Ruto has previously rolled out the red carpet for the group's leader, General Mohamed Hamdan Hemedti Dagalo,
That's how.
Mm.
angering the junta in Khartoum." Yeah.
Mm.
So Khartoum wamejam na sisi 'cause hii story mlicheki kitu ili happen on Tuesday, sindio?
Mm. Mm.
On Tuesday hasa walikam wakahaya KICC, sindio?
Mm. Mm.
Ase wakasema that whatever, like they are launching their parallel government, nini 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 hapa Kenya.
And they're drafting a new constitution. Yeah.
Hapa hapa tu ya.
So vile hii video jo ilifika masai za Sudan, wacha tumeweka disclaimer, hatuwezi bonga Sudanese,
Mm.
Mm. Mm.
so we are just going to take kile hii. But kuna kabuda kalikuwa kamejam huu sasa yuko Sudan, yuko Khartoum,
Mm.
Mm.
alikuwa na tudea jo.
Mm.
Sikizeni jo hii, unaweza sikia tu from voice yake tu rais.
يجي زي الرئيس الكيني يقول أنا أجيب قوات شرق أفريقيا. يا الرئيس الكيني، قوات شرق أفريقيا خليها في محلها، أنت جيب الجيش الكيني تعال.
So wechekio part jo, anasema
Mm.
Mm.
tukuje, na anasema tukikuja tujue hatutatoka huko alive.
Mm. Mm.
See talks.
Okay.
Na alikuwa anabonga na nini, na the Kenyan president, anamwambia we know who finances you and we know who financed, ana finance ase wengine.
Mm. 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 Okay. Mm.
So anasema sawa, mnataka vita, kujeni, just jua that everyone amekuja harudi home.
Mm. Mm. Okay. Anaitwa nani?
Huu general la sijui anaitwa nani jo.
Huyo alikuwa anaongea.
Yeah.
Wacha nimuongeleshe tu kwa roho safi.
Mm.
Sikiza. Camera on me.
Mm.
Yes.
Kuna time tuliambiwa KICC imeuzwa.
Mm.
Ni kweli uongo?
Ni kweli?
Si ishauzwa.
Mm.
So hii it has nothing to do with the government.
Mm. Mm.
Yeah.
So wewe deal na wase wana own KICC juu wao wanafanya biashara.
Mm.
Wamehire hall. Wamepatiana hall. Na hiyo sisi hatuko wananchi, okay. Sisi hatuko.
Sikuona akishake hands na mseka huyu.
Ruto alishake hands na huyo msee mwingine. Huu soja anaitwa Yasir, Alata.
Hamdet.
But kuna video ya Ruto akishake hand na huyo msee.
Na si yeye ndio wameuza nini, wamenunua KICC?
But sasa zizi, kile ina happen ni the real story behind this, apparently mi sikuwa najua Sudan wana gold. Unajua Sudan iko na gold?
Si?
So Sudan apparently wagana gold. The country that benefits the most from Sudanese gold ni UAE.
Mm.
Alafu zile areas sewa RSF wana control nizo areas za gold. That's why UAE allegedly wana fund YSF.
Mm. Mm.
But sisi tuko na president anapenda do.
Mm.
Gold mines.
Mm.
Yes.
Mm.
So since anapenda, unakumbuka kuna time alikuwa amevisit, hata vile alienda US last year,
Yeah.
Mm.
unakumbuka akisema hakulipia hiyo plane.
Mm.
Asa wako zizi alilipia hiyo plane.
It was a gift.
Maybe hakulipia 'cause si plane yenyewe ilitoka from UAE.
Mm. Mm.
So ni hao sio walimwambia afly design ya kifahari, but it come at the cost of Kenya supporting ama rebels.
Mm. Mm.
This rebel group.
Shida ni hawa ni Masudanese. Masudanese nishaisemaga, hizi ni raya zile unajuaga inabelieve kidedi. Kuna mademu wako ndethe wanaingoja on the other side. Hakuna kitu waga inspirational kaa nyese.
Mm.
So nakufight kame.
Hizi raya zikikuja Nairobi.
You guy anakufight kame
Mm.
Hey.
Mm.
steady kwanza.
Yeah.
Sasa ndio mimi nasema wadil tu na mtu, sio sisi.
Mm.
Yeah.
Sisi kama Wakenya.
Yeah.
Unajua saa shida ni?
Wewe ni Mkenya jo.
Unajua saa shida ni fahari wawili wakipigana,
Wakipigana
Wakipigana
nyasi ndio huumia.
nyasi ndio huumia.
nyasi ndio waumia.
Before they get to him.
Mm.
Lazima apitie sisi.
Mm.
Lazima tafute soft places.
Ian, niko na ngoja utoe zile zako za capital city ya nini?
Mm. Mm.
Sudan Khartoum.
Mm.
Nairobi itageuka Kaboom.
Mm.
Yeah.
Jo. Tunakujiwa jo.
Before,
Ay, ay, ay.
Yeah.
unajua hawa hawajui KICC iliuzwa, hawa wanaangalia like hii nini, hii this kind of
Yeah.
Wanaangalia sisi wote.
hii meeting ilikuwa wapi?
Ilikuwa Kenya.
Yeah, but sisi sasa ndio tunajaribu
Soil gani?
Mm.
kuget wasu fulani hapo hivyo wanaelewa lugha wa translate.
Mm. Mm.
Waambie saa hizi KICC is a private
Mm.
I don't think hizo raya, first of all, lazima uzikumbuke, si ni makafir.
Mm.
So inamaanisha our lives mean nothing.
kwa asi wakikuja vita na sisi.
Mm.
Alafu shida hizi raya, kitu moja musemaga why siwezi provoke such a country ni wanaweza tuma tu raya moja tu.
Mm.
Mm.
Hii raya imekuja ka imededi na imestedi tayari,
Mm.
Yeah.
go ready for the 72.
Mm.
Inaweza kama hapa ituvuruge, unajua hivyo?
Ah, you guy wanaingia tu times tao jo na bag jo.
Inaweza kama hapa na tuvuruge, eh.
Wanaingia tu times tao tu na bag. You guy umeenda kuchukua pin unasikia haya.
Hiyo ni pin to heaven.
Eh, naona ja mi
Yeah.
Una pin location yako else.
nishakutolea story ya 98 you guy.
Mm.
Nishakutolea story ya 98. You guy nilikuwa 18.
Nini happen?
Hey, you guy. Ile ilitetemeka you guy mpaka tukaisikia tukiwa ziwa.
Mi nilisikia nikiwa
Unasikia tukiwa ziwa?
Usi alikanywes tu.
Earthquake.
Wali.
Earthquake ziwa jo.
Eh.
Kulikuwa na earthquake. Dunia ilitetemeka.
si ndio, si tulikuwa seko hiyo time, tulikasikia kwa hall.
Mm.
That's why hii raia nasema hivyo.
Mm.
Mm.
After the previous day, Thursday, tulikuwa tumeenda hapo na boy fulani anaitwa Olum.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Olum waga state siku hizi, ko Kansas,
Mm.
Mm.
iko masai za Kansas siku hizi.
Mm. Oh.
Tulikuwa tumeenda naye, that Olum dude had the dream ya kwenda America jo.
Mm.
Big shout out Olum.
Mm.
So tukaenda na yeye, alafu kuka brr,
Mm.
Then.
alafu the next day, yeah, yani the next day kwa brr,
Mm.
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 si tukiwa kwa hall, ilikuwa ile time ni siku ya kufunga, unajua ilipuka siku ya kufunga chuo.
Mm.
Mm.
Yeah. So wewe, yeah.
Mlikuwa starehe?
So tulisikia, so ka nilisikia ziwa, hii raia ilisikia hiyo time sa aukuwa Maina Wanjigi.
Mm. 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 Ah, zi, zi, zi. Hiyo mwaka sikuwa. Nilikuwa nimesare chuo hiyo time you guy. Kalikuwa kananirarukia mbaya sana.
Yeah.
Ilikuwa ishakuwa ngumu.
Nilikuwa Isich, nimetumwa tao you guy.
Mm. Mm.
Kwa nimetumwa tao. Kalilipuka nikiwa kwa hiyo hapo hiyo place ya kutoka Kariakoo, ka Riverside ukipanda.
Mm.
You guy nilisikia dunia mzima imetetemeka.
Yeah.
Mm.
Within 3 seconds. Naona raya kaa so zinateremka. Zinateremka kutoka tao hiyo mbio.
Watu wako na damu.
So ile kitu yenye ilifanya nikajua ni kubaya ni vile niliona blood.
Yeah. Mm.
Unajua ukiona watu wakimbia uone watu wawili wako na blood, sikungojea you guy.
Mm.
Ilikuwa ni kwa nyaga ndio mwisho naona news.
Yeah.
Ilikuwa immediately, iliwekwa kwa news immediately.
Mm.
Mm.
Immediately tu hivi.
Mm.
Mm.
Tukaanza kuiona kwa news moshi bado ikitoka.
So that was around what time?
Ilikuwa around inaenda lunch time.
Mi nilijua
Ilikuwa around kitu kama saa 5 saa 6.
Mm.
late afternoon.
Mm.
Kwa tumefunga chuo. Si ilikuwa August. Ilikuwa Cartoon Network mbaya.
Yeah.
Mm.
Hiyo time you guy, hiyo mwaka 99 ilikuwanga tulikuwa na phobia ya mabag.
Eh. Yeah.
Yeah.
Mm.
Ukiona mtu amebeba bag tao, mpaka unasimamisha karao.
Mm.
Huyu jamaa mbeba nini bana?
Mm.
Ofisa, uulize huyu jamaa ni nani?
Mm.
Watu wanatoa manguo, mimi naenda reserve. Sina shida.
Yeah.
Mtu anaanza kutoa manguo tao.
Mm.
Mm.
Tulikuwa tumeambiwa wanaweka mabomu kwa mabag.
Yeah. Na hiyo time hakuhit Kenya pekee.
Kenya na
Yeah, ilikuwa
Yeah,
Dar es Salaam.
Kwa Kenya
Tanzania.
ilikuwa Kenya na TZ.
TZ na
Watu sahau pia TZ it was nini?
Mm.
mm.
But yetu ndio ilikuwa
Oh, bro.
Yetu ndio ilikuwa kubwa.
Na impact.
Mm.
Eh.
Yeah.
TZ, Kenya already wase so mbili hivi I think.
yetu ilikuwa
TZ wakudede.
So lazima niulize, mnafikiria Sudan wakikuja tunaweza wachapa
Ai.
Ah,
kakinuka?
Z.
hiyo gari tunaweza wanyomia.
First of all, si wako na do.
Mm.
Yeah, wako na do,
Yeah, wako na do. So
Ah, lakini mimi naona tuna haya.
Shida ni
Z
Si South Sudan you guy.
Mm.
hii si South.
Kuna Sudan na kuna South Sudan.
Mm.
Unajua South Sudan bado wanakam.
Akikuja army to army tunamalizana nao, lakini sasa wakiletea hiyo story ya kamna bags juu nalipua building hiyo naye sawa watatuweza.
You guy, hujaisikiaga all is fair in love and war?
Mm.
Mm.
You guy, all is fair.
Mm. Mm.
Mm.
Na ndio nakuambia tuwezani na hizi raya.
Yeah.
Mm.
You get
Kwa tu kuna raya moja tu itatumwa tu pale.
Mm.
Mm.
Hai, kuja itumalize wase.
'Cause uzuri ni saizi wako si wako na internal conflicts pia wao wenyewe wana fight.
Mm. Mm. Eh.
mm.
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 So ni ile design ni kaa saa Russia ama US.
Mm.
As in tayari washa dedicate a big chunk of their resources kwa whatever they are fighting.
Yeah. Mm.
So maybe we might have a chance, but still no one wants to go to work. Nigga, like
Exactly. I don't want
Hatuna hiyo do.
mahali nimefika saizi, I just want to wake up in the morning,
Mi sitaki
Yeah.
niende kwa jikoni.
casualties of war. Sitaki casualties of war.
Eh.
Mm. But because kutakuwa na innocent bloodshed either here or Sudan.
Sitaki story mingi. Mm.
Yeah.
Unacheki for why?
Mm.
Unaambia tu mko na shida na nani?
Ndio president apate.
Si, ametaja rais hapo.
Mm.
You can just hebu mtegee huko UAE.
Mm.
Unajua ile time utaona tu ameishia dilini na yeye nani?
Yeah.
Mm.
Mm.
Kama mtashikana mashati sawa.
Na vita kaa hii si hakuna story za ground troops huko, si watakuwa tu ni tuma F,
Hii si yetu. Yeah.
Sio ndo tunaingizia jo.
ni ma F12 na ma
Eh.
Mm.
F6.
Unaweza kuwa tumechill uonekana kamjo kamedirectiwa jo KICC.
Yeah.
Yes, kana kujaga kidesign ya kimiza.
Mm.
Eh.
Kitu inanibamba ni huu msee, it's all about pocket zake na 2027.
Mm. Mm.
Pocket zake 2027. Mimi sijaona ile kitu amefanyia wananchi since ainue hiyo Biblia
Yeah.
Mm.
akuwe sworn in. Sijawahi ona kama ni alliances na anamwaga do asaidie ma politicians wengine.
Kuna kitu moja naniudhi nayo. Mm.
Yana make, yana nini, yana Ana make peace na other politicians, but he inherited a divided country because he didn't win in a 2 million votes.
Yeah.
Aliwin a 200,000. Ni 200,000.
Yes, 200,000.
Just 200,000 votes. Mimi sijaona ni hiyo rift saa hii, hiyo gap imeongezeka because yeye alichagua, let me just take these MPs niwalete hapa nifukuze hii government nini nini, mimi sitaki opposition, ukinidefy tuna nini, waraya mkinidefy mna go missing. Unacheki?
Mm.
Yeah.
Yeah.
Sijaona any project yote. Umeona akikata ribbon to
Hakuna
Ya transformer mtu wangu.
any major project? Exactly.
Yeah.
Mi ile kitu inaniudhi ni ile kukaa juu ya gari na kuanza kuambia watu vitu utafanya.
Plus hizi vitu, sorry. Yes.
Like, fanya tu
Plus tena
Yeah.
tutaona.
first time president tushaanza kutishiwa na countries zingine.
Fanya tu tutaona.
Eh?
Usituambie
First time.
Alafu unajua tu si ati tuko na mabeshte pia sana ati hapa unajua
unajenga barabara. Kongo pia.
Yeah.
Somalia wapi. Unajua tukiingia kwa hiyo ngori unaweza pata hata wamegang up juu unajua hizi raia zingine pia hazitupendi.
Tuko si waligang hapo wakatoa mzee.
Yeah. Yeah.
Mzee, that's how they are.
Yeah. Wakishikana akina Majibuti.
Yeah, walishika.
Yeah.
Wanakuwaga na ujinga, wanaweza amua kushikana hiyo kiujinga ujinga wasaidiwe na Somalia.
'Cause basically saizi
Yeah, ni hivyo.
Haya haya, Somalia usiudharau hizo raia.
Yeah.
ile nini tulikuwa nayo ile ya kuambia wasee sisi ndio beacon of freedom hapa hivi imepotea juu vile wasee wanakidnapiwa kwetu.
Yeah.
Like BCJ alichukuliwa hapa, kuna madha fulani MTZ alichukuliwa hapa.
Exactly, yeah. Alistopiwa hapo kwa border.
Walichukuliwa.
Yeah, alikuwa aende.
Kuna so si ndio tumekuwa sasa the rest wanatuona kaa si ndio watiaji, tumekuwa watiaji fulani.
Yeah, si ni watiaji.
So wanaweza gang up alafu watu cha hey, buda
Haya watu chape.
Yeah. Yeah, 'cause wale watashikana, unajua si ni makafiri, watashikana.
mi na
Sudanese watashikana na Somalia, washikana na akina Eritrea, washikana na Djibouti.
Yeah, kina Djibouti, yeah.
Jo, alafu watatukujia jo.